Hatutaki ajali, hatutaki ajali kabisa. Madereva wote wanaokwenda mwendo kasi kamateni. Mwendo kasi ndio umekuwa chanzo kikubwa sana cha ajali. Kwa hiyo kamateni madereva hao, wachukulieni hatua, asibaki hata mmoja, wote wafate sheria. Swala la kuovertake ovyo, kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, hili nalo ni tatizo, linatusababishia ajali za magari kugongana uso kwa uso. Kwa hiyo madhara yake yanakuwa ni makubwa sana. Hili nalo lidhibitiwe. Swala la ulevi, madereva walevi, hili nalo lisimamieni, chukueni hatua. Swala la kusimama kwenye vivuko vya watembea kwa mguu, hili nalo lisimamiwe kwa nguvu kubwa. Tutoe elimu kwa bodaboda, wavae kofia ngumu na wasibebe mishikaki, kwa sababu wanapobeba mishikaki ikitokea ajali madhara yanakuwa ni makubwa sana. Ule utaratibu wetu tuliouanzisha ule wa kuweka askari kwenye vijiwe vya bodaboda kuwapa elimu, hebu utaratibu huo uimarishwe, utatusaidia sana ajali za bodaboda. Swala la madeni, hawa madereva au magari ambayo yanadaiwa madeni kutokana na faini za makosa ya usalama barabarani, hilo simamieni kwa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba gari yoyote inayodaiwa au dereva yoyote ambaye anadaiwa basi analipa hilo deni, analipa hilo deni. Tumieni mashine zetu ambazo tumewapa, ambazo mnaziweka kila barabara, na tumieni hizo posi hizo mashine zetu zingine za mkononi hizo kuweza kuliangalia gari na kumtaka dereva au miliki kulipa. Kwa hiyo hili pia ni swala la msingi. Swala jingine ni swala la vitendo vya rushwa. Hebu hawa madereva hawa wanaoshawishi kutoa rushwa, hebu wakamateni. Naagiza wakamateni, wakamateni kabisa, ili tutoe mfano kwa madereva wa aina hii kwamba wao ndio vyanzo, wao ndio vishawishi vya rushwa. Kwa hiyo wakamateni ili tuweze kutoa mfano kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinakomeshwa. Nitumie pia fursa hii kwa wakuu wote wa usalama barabarani na wakaguzi wote wa magari tunaowapanga katika stendi zetu za mabasi kwamba sasa hivi ni kipindi ambacho wanafunzi wanarudi mashuleni. Kwa hiyo wahakikishe kabisa kwamba magari yote yanayobeba wanafunzi na yale mengine yanakaguliwa ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanarejea salama mashuleni. Nitumie fursa hii pia kusisitiza kwa madereva wa mabasi, hasa hii barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Mwanza, baada ya kuruhusu kwamba magari tuliyokuwa tunayazuia Morogoro baada ya saa 4 na sasa tumeyaruhusu. Sasa madereva wametumia hiyo nafasi kuendesha kwa mwendo kasi, na vile vile wengine wamechoka wanalala, matokeo yake tunapata ajali. Kwa mfano jana kampuni ya Sayuni, dereva amepata ajali saa 5 za usiku. Chanzo cha ajali alikuwa amelala. Kwa hiyo hili nalo nitoe tahadhari kubwa sana kwa madereva ambao wanalala au ambao wanaendesha kwa mwendo kasi kwamba tutaendelea kuwafuatilia kuhakikisha kwamba tunawatia mbaroni na kwamba wasitumie hii ruhusa tuliyotoa kwamba wasilale Morogoro wafike Dar es Salaam, wao waitumie kama sehemu ya kuvunja sheria na hatimaye kusababisha ajali. Walinde maisha ya watu, wajue dhamana walionayo katika kulinda maisha ya watu. Kwa hiyo nisisitize hilo kwamba wasitumie nafasi tuliyoruhusu, badala ya kulala Morogoro saa 4 waendelee mpaka wafike Dar es Salaam. Kwa hiyo hilo nalisisitiza kwamba maratio wote fuatilieni kuhakikisha kwamba madereva wa aina hii wanachukuliwa hatua ili tuweze kuepusha ajali ambazo zinaweza kutokea. Kwa hiyo tuendelee na operation yetu ya nyakua nyakua, na kama nilivyosema sasa hivi ni kwa kishindo. Nyakua nyakua.
Nyakua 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 nyakua.
Kwa kishindo. Kwa kishindo. Kwa kishindo.
Dereva asiyefuata sheria nyakua nyakua kwa kishindo.
Kwa kishindo.
Dereva asiyefuata sheria nyakua nyakua kwa kishindo.
Nyakua nyakua kwa kishindo.
Dereva mlevi
Nyakua nyakua kwa kishindo.
asiyesimama kwenye vivuko vya watembea kwa miguu
Nyakua nyakua kwa kishindo. Pasha, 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 pasha kwa afande kwa maneno mazuri na maelekezo mazuri kwetu ambayo tutayatekeleza kama ambavyo ameagiza. Pasha, panda. Kazi nzuri, kutii sheria bila shuruti, songa mbele.
Umoja wetu nguvu yetu, umoja wetu nguvu yetu, umoja wetu nguvu yetu.
Ndio nguvu yetu.
Wazi wazi, nyakua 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 nyakua.
Kwa kishindo. Kwa kishindo.
Dereva asiyefuata sheria,
Nyakua nyakua kwa kishindo.
dereva mlevi
Nyakua nyakua kwa kishindo.
anayefuata ovyo,
Nyakua nyakua kwa kishindo.
anayewavuka magari mengine bila kuchukua tahadhari,
Nyakua nyakua kwa kishindo.
asiyesimama kwenye vivuko vya watembea kwa miguu,
Nyakua nyakua kwa kishindo.
bodaboda asiyevaa kofia ngumu,
Nyakua nyakua kwa kishindo.
anayebeba mishikaki.
Nyakua nyakua kwa kishindo.
Asanteni sana, asanteni sana, nawashukuru sana sana. Tuendelee kupambana, tuendelee kusimamia kuhakikisha kwamba madereva wanaovunja sheria wanachukuliwa hatua bila muhali. Hakikisheni wote wanadhibitiwa ili tuweze kuziweka barabara zetu ziwe salama. Kama barabara zetu zitakuwa na ajali, kama ambavyo nilikuwa nikisema kwamba hatuwezi kufikia uchumi wa kati, hatuwezi kufikia kwenye viwanda, hatuwezi kuwavutia wawekezaji na hatuwezi kuwavutia watalii. Na mimi ni muamini wa hili swala kwamba ajali kama zitaendelea kutokea katika nchi yetu, basi itakuwa ni vigumu sana kuyafikia haya malengo. Kwa hiyo sisi kama watendaji, sisi kama wasimamiaji, basi tuhakikishe kwamba tunafanya kazi zetu kwa makini, tunahakikisha kwamba tunapambana na ajali ili nchi yetu iwe salama. Nilikuwa mkoani Manyara, nilikuwa mkoani Arusha na mkoa wa Kilimanjaro. Nimekutana na wasafirishaji, nimezungumza changamoto nyingi. Nimekutana pia na wenzetu wa sekta ya utalii. Tumeangalia pia changamoto na vile vile tumewashirikisha hasa katika kutoa elimu kwa askari wetu ambao sasa hivi wanapata mafunzo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna ushirikiano mkubwa sana sasa hivi kati ya wasafirishaji pamoja na wenzetu wa sekta ya utalii. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana nao na kuhakikisha kwamba sekta ya utalii inafanikiwa kwa kiwango kikubwa, usafirishaji unafanikiwa kwa kiwango kikubwa, na hasa kwa haya magari ya kwenda nje ya nchi on transit, haya yasimamishwe tu katika maeneo ya mizani ili tusiwacheleweshe hawa watu. Na hata haya magari yanayobeba watalii, hebu tusiyasimamishe bila sababu za msingi, ili watalii waweze kuwahi kwenda maeneo yale wanayokwenda. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba tutaendelea kuboresha utendaji wetu ili kuhakikisha kwamba tunafikia mafanikio ambayo yanahitajika. Na sasa hivi niseme tu kwamba tunapongezwa sana. Tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu mjini Dodoma kulikuwa na mkutano wa waziri mkuu aliofanya pamoja na wasafirishaji. Wametupongeza sana, wametupongeza sana kama kikosi, kwanza kwa kudhibiti ajali za barabarani na vile mabadiliko sasa ambayo yanaanza kujitokeza namna tunavyoshirikiana barabarani, na wameibua changamoto ambazo kama kamanda naendelea kuzifuatilia ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi pamoja, tunafanya kazi kwa uweledi, tunafanya kazi kwa kufuata sheria, tunafanya kazi kwa kutenda haki, na hatumuonei dereva au mtu yeyote, na hatumbambikizii mtu makosa. Kwa hiyo huo ndio uwe mwelekeo wa kuhakikisha kwamba tunashirikisha wadau na kuweza kuhakikisha kwamba tunafanikisha masuala ya biashara, tusiwe vikwazo, tusiwe vikwazo, kwa sababu sisi kama wasimamiaji Tusipofanya kazi zetu kwa utaratibu mzuri, tunaweza kugeuka baadaye tukawa ni vikwazo vya biashara. Nchi yetu inakwenda kwenye maelekeo ya uchumi. Kwa hiyo na sisi tujielekeze huko ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata mapato, basi kuendeleza miradi ambayo sasa hivi inaendelezwa na serikali.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials.
Kariakoo Bazaar.
Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.